Nkaba narahuye n'ikibazo nkabyara umwana ufite ibibazo, bamwita ko ari umusaza kandi ari uruhinja.
Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 2 ni wa kipekee. Muonekano wake na umri wake ni vitu viwili tofauti. Majirani wanaomzunguka wanamuita bibi ni kwa sababu ya kuwa na sura ya kizee. Hali hii imeleta mtafaruku kwa wazazi wake, kwa sababu baba wa mtoto huyu anahisi kama mke wake amemchiti na ndio akazaa mtoto huyu. Hivyo anasema sio damu yake. Japokuwa ana miaka 2, lakini hali haoni wala kukaa. Mara nyingi mtoto huyu analia muda wote, hivyo ananyonyeshwa ili aache kulia. Kutana na mtoto huyu wa miaka 2 aliyeshitua kila mtu. Kutokana na barabara kuwa mbovu na vumbi jingi, safari imekuwa ndefu sana kutokea mjini hadi huku kijijini anapoishi mtoto huyu wa miaka 2 mwenye muonekano wa kizee.
Nitwa Ayinkamiye Valentina.
Valentina ni mama mtoto huyu. Kutokana na watu kuja hapa kumkashifu kutokana na hali ya mtoto wake, anapowaona wanakuja basi anawakimbia, kwa sababu hawaji kumtia moyo, bali wanakuja kumkashifu, na ndiyo maana anaamua kukaa nao mbali ili kuepukana nao. Na ndiyo maana alipotuona kwa mara ya kwanza aliamua kutukimbia. Hivyo tulijitambulisha kwake, sisi ni watu wazuri.
Umwana ni kuriya yavutse, ubwo namutwise amezi 9 nk'abandi, ubwo ngiye kumubyara biragorana.
Anasema mtoto wake alizaliwa kitofauti sana. Hii ilikuwa tangu apatwe na uchungu wa kujifungua. Alimzaa mtoto huyu kwa njia ya upasuaji. Mtoto alizaliwa akiwa na tatizo la kupumua. Madaktari walipambana sana juu ya tatizo hilo, na mama huyu alikaa hospitali kwa muda wa miezi 3. Madaktari walimwambia mama huyo kuwa mtoto amezaliwa akiwa na tatizo la progeria. Progeria ni ugonjwa ambao mtoto haonyeshi ubaya wowote wakati wa kuzaliwa. Kadri siku zinavyokwenda, maumbile yake hubadilika kwa njia isiyo ya kawaida. Hukua haraka sana tofauti na umri wake, hivyo muonekano wake unakuwa tofauti na umri wake. Sura yake inaonekana kama ni mtu mwenye umri mkubwa mno. Mume wa mama huyu alimwona mtoto na alijiuliza maswali mengi sana. Alishangaa ni vipi anaweza kuzaa mtoto wa namna ile, na baadhi ya wanafamilia walikuwa wanamwambia mwanaume huyo kuwa mtoto huyo hawezi kuwa wake, hivyo ni lazima mke wake amelala na mchepuko. Mwanaume alianza kumchukia mwanamke huyo na alianza kumpiga na kumuuliza huyu mtoto ni wa nani. Na baadaye mwanaume huyu aliamini kuwa mtoto huyu si wake. Aliwasikiliza marafiki na ndugu kwa walichokuwa wakimwambia kuwa yule si mtoto wake, na kuhisi kuwa mwanamke yule alimchiti. Kila mtu alichukizwa na kile alichokuwa akiongea mama huyu. Baada ya mama huyu kudhalilishwa, hakuweza kubishana nao tena. Alichoamua ni kuondoka na kwenda mbali na mwanaume huyu. Alienda mbali, na alipoondoka mume wake hakumruhusu kuchukua watoto wengine, na wakati alikuwa na watoto watatu. Alimchukua mtoto wa mwisho tu. Anasema maisha ni magumu sana, na ukiangalia hali ya mtoto huyu, basi hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi. Mama huyu anapambana kupata dawa kwa ajili ya mtoto wake. Anasema kabla hajachukua maamuzi ya kuondoka na kwenda mbali na mume wake, walikuwa na kutokuelewana, lakini waliyamaliza kabla ya kisa hiki. Lakini kwa sasa hawana suluhisho juu ya mtoto huyu. Mwanaume siku zote amekuwa akimlaumu mwanamke huyu, na hili limemuumiza sana mwanamke huyu. Hakuweza kuishi sehemu yenye manyanyaso na maneno ya kashfa, hivyo akaamua kwenda mbali ili tu awe na amani.
Aka kanya tuvugana umwana ageze igihe cyo kurya, ariko kurya byaramunaniye kubera umwuka muke. Aho bigeze nyine birashaka ngo ndye ibiryo byinshi mbone n'icyo kunywa, ubundi abashe konka.
Ana wasiwasi kwa sababu mtoto wake amefikisha miaka 2 lakini hawezi kula chochote.
Ana tatizo la kupumua linalompelekea kukosa oksijeni ya kutosha. Kutokana na mtoto kushindwa kula, inabidi mama yake apate mlo kamili, kwa sababu mtoto anachoweza yeye ni kunyonya tu. Anasema huenda mtoto wake akawa na tatizo kwenye koo lake kwa sababu hawezi kumeza chakula.
Muha ibere akaryonka, ariko ntabwo azi nyina umwonsa uwo ari we. Ntabwo abona, ntabwo yigaragura ngo yicare, afite ikibazo cy'umugongo nyine ubona ko wihese gutya. Ntabwo yicara, ntabwo arya, ntabwo abona, no kumva ni nk'umutima.
Anasema anaogopa sana kwa sababu mtoto wake hakui na bado haonyeshi mabadiliko yoyote zaidi ya kudumaa tangu kuzaliwa kwake. Na mama huyu ana wasiwasi sana. Mtoto hawezi kutambaa wala kuona kama watoto wengine. Mtoto hawezi hata kukaa wala kutambaa. Na mama ana wasiwasi na dalili za mtoto huyu kwa namna anavyoonekana na umri mkubwa, lakini ni mtoto. Mtoto huyu huwa anafanya vitu viwili tu. Cha kwanza ni kulia muda wote usiku na mchana, na pili ni kunyonya ili apunguze kulia. Mama ana wasiwasi, anasema labda kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinapelekea mtoto wake kulia muda wote. Mawazo yake ni kwamba tatizo hilo la ukuaji ndilo linalopelekea maisha ya mtoto huyu kuwa ya kulia kila mara.
Ubu byanteye igikomere, ubu mbona n'abantu baje kunsura nkirukanka, ngira ngo baje kureba uwo mwana nabyaye. Ubwo rero mpita mwirukankana mu nzu njya kumuhisha.
Ingawa amezaa mtoto mwenye tatizo la kiafya, watu wengi wanamtembelea si kwa kumfariji na kumtia moyo, bali wanamkashifu na kumwona mtoto huyu kama kituko. Hii ndiyo sababu inayomfanya akimbie watu pale tu anapowaona wakija nyumbani. Anasema mtoto wake anakunywa maziwa tu, na endapo atakosa maziwa, basi itawagharimu sana na hawezi kumudu kununua maziwa kila siku. Huwa wanafuga nguruwe. Kuna wakati nguruwe hawa wanamwamsha mtoto kwa kupiga kelele. Hata hivyo, nguruwe hawa huwasaidia kuzalisha mbolea kwa ajili ya kilimo, na pia hali inapozidi kuwa ngumu, huwa wanauza nyama ya nguruwe ili mtoto aweze kupata maziwa. Tangu awaache watoto wake wawili na baba yao, kuna wakati anawamisi sana. Huwa anafunga safari ndefu na kwenda kuwaona ili kuwajulia hali. Na wakati anaporudi, huwa anajificha sana kwa kuogopa watu. Na mara nyingi anapowaona watoto wake, huwa anadondosha machozi, kwani alitamani kuishi nao siku zote, lakini hana jinsi. Hivyo baada ya hapo inabidi arudi nyumbani. Ni muda mrefu sasa hakuna watu wanaomtembelea kukaa naye na kumsikiliza kile anachozungumza. Huenda wakampunguzia mawazo kwa ajili ya kumfariji, lakini sivyo. Leo tumemtembelea na kumtia moyo.
Ndabashimira rero kuko mwaneze amatwi mukumva agahinda kanjye.
Mama huyu hana kazi, hivyo anakaa hapa nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mtoto wake. Jambo hili limekuwa mtihani mkubwa kwake ambalo anatamani kulitatua kwa sababu hata kununua maziwa ya mtoto ni changamoto kwake. Muda mwingi anaomba msaada ili aweze kuendelea kuishi. Huwa anaomba chakula, maziwa na hata nguo. Anasema mitihani anayopitia ni migumu sana, kwani hakuamini kama mume wake angebadilika kiasi hiko. Kamwe usiruhusu hali mbaya ikuletee mabaya zaidi. Chagua kuwa chanya, kuwa mtu mwenye nguvu ukiamini Mungu alikuumba kwa kusudi maalum. Wakati mwingine ukiwa mahali penye giza, unafikiri umezikwa, kumbe umepandwa. Asante kwa kutizama. Mimi ni Naimiki na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.